Usimwangalie yeye, angalia neno la Mungu, sikia neno la Mungu, sikia ujumbe wa Mungu unasema nini juu ya maisha yako. Karibu mtumishi.
Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya siku ya leo, siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022, ambayo ni siku tunayokumbuka kuzaliwa kwako Yesu Mwokozi. Baba, ninasema asante kwa sababu kanisa lako uko tayari kusema nalo sasa. Ninakuomba Roho Mtakatifu kapate kusema kama upendavyo wewe. Ninaomba mapenzi yako yakatimilike mahali hapo sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba siku ya leo ikawe ni siku ya mabadiliko, ikawe ni siku ya tofauti, ikawe ni siku ya furaha, ikawe pia ni siku ya shangwe, lakini pia ikawe ni siku ya sisi kusema nasi na kutupa mwongozo tunapoingia mwaka 2023. Ninaomba kibali Bwana Yesu cha kuona mwaka pamoja na kanisa hili Bwana na watu wote ulimwenguni Bwana, tunaomba kibali cha kuingia mwaka 2023 sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Baba, ninafunga roho zote za usingizi, ninafunga mashetani wote katika ulimwengu wa giza, ninalazimisha kazi za giza na malaika zake, ninaamuru zikae chini kwa jina la Yesu. Ninakuamuru shetani, piga magoti wewe na kusanyiko lako lote kwa jina la Yesu kwa kuzimu, na ninaamuru kuanzia leo moto wa Bwana ukatawale mahali hapa na nguvu yako ukatawale mahali hapa sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mshike mwenzako mkono, mwambie hongera kwa kuiona siku ya leo. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu ya askofu wangu pale, Askofu Samuel Mcharo na mchungaji Mcharo. Pia nawashukuru kwa ajili ya watumishi wengine Mungu ambao mahali hapa. Pia nikushukuru wewe ambaye umepata neema na kibali cha kufika siku ya leo tena. Leo ni siku ambayo tunasema ni siku ya Krismasi, au tunakumbuka au tunaadhimisha kwa kukumbuka siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Wengi wanasema ni tarehe kama ya leo, lakini sisi hatuna ushahidi kama alivyosema mchungaji. Lakini sisi tunachoamini, tunaamini kwamba Yesu alizaliwa na alikufa na alifufuka na yuko hai hadi leo, na ndio maana tunamtangaza Yesu hadi leo. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kujua mambo ya tarehe. Wengi wanasema neno Christmas, ukichukua neno Christ unapata neno Kristo. Neno mass maana yake ni kusanyiko, ukijumlisha unapata kanisa au kusanyiko la Wakristo au kusanyiko la watakatifu. Kuna tafasiri hivyo. Sijawahi kufanya research vizuri. Lakini sisi tunachoshikilia sana ni kufufuka, ni kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Tunaamini kwamba Yesu leo amezaliwa mioyoni mwetu. Tunapokumbuka kwamba Yesu, hatukumbuki tarehe sisi tunakumbuka tu Yesu alifanya jamani, alizaliwa. Kwa hiyo tunaposimama leo manake tunamwadhimisha Yesu kwamba mioyoni mwetu kwamba Yesu amezaliwa tena mioyoni mwetu, manake yuko hai tena milele na milele. Haleluya, usema amen. Sasa kwa hiyo leo usitishwe na mtu nani kukuambia tarehe. Tarehe sio kitu. Sisi hatuhitaji kutafuta masuala ya tarehe. Tunahitaji tu kujua kwamba Yesu alizaliwa. Sasa nina ujumbe mfupi sana kulingana na muda wote tulionao. Ujumbe wangu mfupi unaitwa tu tembea na Mungu. Mwambie mwenzako tembea na Mungu. Mwambie natembea na Mungu. Somo la leo au kwa ufupi wa dakika chache tulizonazo ni kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu, unaweza kuandika kutembea na Mungu au tembea na Mungu au tembea na Mungu. Ndugu zangu, nini maana ya kutembea na Mungu? Unaposema kutembea na Mungu, maana yake hatuzungumzii kutembea zile hatua tunazopiga hatua hivi kama unavyotembea hivi kupiga hatua hivi kuelekea nyumbani hivi. Tunaposema kutembea na Mungu, maana yake ni kwamba kwenye kila jambo au unalofanya au kwenye kila eneo la maisha yako, ina maana wewe ni kwamba Mungu ndiye kiongozi wako. Maana yake Mungu ndiye amechukua nafasi kutembea na wewe. Amen. Kwamba hauko peke yako, maana yake ni kwamba uko na Mungu. Amen. Na ndio maana hapo ulipo sasa hivi nikikuuliza unamuona Mungu, huwezi kumuona Mungu. Malaika unawaona? Hapana, huwezi kuwaona. Kwa nini? Kwa sababu wapo katika ulimwengu wa roho na Mungu naye yupo katika ulimwengu wa roho.
Sasa tunaposema kutembea na Mungu maanake ni kwamba ni ule uhusiano wako mzuri na Mungu unapokuwa ni mzuri, maanake ni kwamba sasa Mungu kwenye kila eneo la maisha yako maanake unamuona Mungu. Kwenye kila eneo unalokuwa unapita, maanake ni kwamba kwenye njia zako zote ama kwenye maisha yako kwa jumla, maanake Mungu ndiye kiongozi wako. Amen, amen. Nisikilize kidogo nikwambie kwa uchache. Unajua, nimekuwa nikikutana na watu wengi huku duniani wanasema hivi, mimi bwana niko na Yesu. Amen. Niko na Yesu. Lakini nataka nikwambie kuna tofauti ya kutembea na Yesu na kutembea na jina la Yesu. Amen, amen. Sijui nitakuwa nimeeleweka. Yaani kuna tofauti ya kutembea na Yesu na kutembea na jina la Yesu. Kuna watu ambao Yesu alishakaa pembeni, alishawaacha. Wanatembea wao kama wao, wamebaki tu na jina la Yesu. Nataka wewe usitembee na jina la Yesu, utembee na Yesu katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sijui umenielewa. Kutembea na Mungu maanake ni kwamba unatembea na Mungu. Kuna mtu anasema hivi, mimi jamani, mimi nampenda Yesu. Kuna watu wanataja jina la Yesu tu, lakini ule uhusiano kamili na Yesu haupo. Amen. Sijui umenielewa. Hebu kama umenielewa punga mkono juu. Yaani kwamba kutembea tu na jina la Yesu, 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 Yesu ilishakuwa mazoea. Hata wale ambao wapo kwenye dhambi pia nao wanamtaja Yesu. Amen. Lakini tofauti ni ule uhusiano wetu mzuri na Mungu tutakapotembea na Bwana vizuri. Hapo ndio inakuwa tofauti na wale ambao wanataja jina la nani? La Yesu. Haleluya. Hebu sema amen. Nisome andiko sasa. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 na ule mstari wa 12 hadi wa 23. Kutoka ile sura ya 33, Kutoka sura ile 33, nianze ule mstari wa 12 nisome hadi ule mstari wa 23 pale. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nami. Hebu sema uso wako. Nani uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Mstari wa 16, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote. Unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nitakujua, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Naomba niishie hapo kwanza. Ninaomba nisome ule mstari wa 13 ambako ndiko nataka wa 13 na 14. Nirudi nyuma kidogo nisome la 13 na 14. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hebu sema, nitapewa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka mahali hapa. Hapo nataka nisimame. Mstari wa 15. Naye akamwambia, nani huyo Musa? Uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Wana wa Israeli pamoja na Musa wana safari. Na Musa anatakiwa awavushe hawa watu aondoke nao. Lakini Musa alikuwa anajua ugumu wa kwenda bila Mungu. Alikuwa anajua changamoto ambayo inaweza ikatokea unapokwenda bila Mungu.
Akamwambia, uso wako usipokwenda nasi usitutoe mahali hapa. Kwa nini alikuwa anasema vile? Kwa sababu Musa anajua kabisa kwamba Mungu ndio kila kitu. Changamoto tunazokutana nazo hata ni kwenye maisha au ni wapi, huwezi kuzihendo peke yako bila kuwa na Mungu. Na ndio maana Musa akamwambia Bwana, uso wako usipoenda nasi, bora tubaki hapa. Sijajua Musa aliona nini kule mbele, lakini bila shaka alijua kwamba hatuwezi kufika, sio salama huko mbele. Sasa watu wengi leo wanafanya kipindi cha sikukuu ama kipindi cha sherehe inakuwa kwamba ndio sehemu ya watu kufanya maovu. Watu wanafikiria kwamba sikukuu ni kujichanganya na dunia. Sikukuu ni kula starehe na dunia, ni kujiachia. Na ndio maana kwenye sikukuu utaona mambo mengi maovu ambayo hayakufanyika huko nyuma, kwenye sikukuu ndio yanachukua nafasi sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi wanashindwa kuelewa jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ni lazima kila mtu ajue kwamba sikukuu maana yake ni kwamba tunafurahia ndani ya mioyo yetu kwamba Yesu amezaliwa. Na maisha tunayoishi lazima tuishi maisha yanayompendeza Bwana. Maana yake tuwe na uhakika kwamba Mungu tunatembea naye. Kama wewe huna hakika, ni hatari sana kupanda daladala ambayo hujui inaelekea wapi. Yaani sawa sana mtu ambaye unapanda daladala ambayo hujui inaelekea ni wapi. Upo tu ndani unakwenda. Ni hatari kutembea ukiwa huna Mungu. Unaweza kumwacha Mungu, unaweza ukaenda mahali lakini ukawa umeenda wewe kama wewe, lakini Mungu hayupo pamoja na wewe. Tumalizie andiko la mwisho kwa sababu ya muda wetu, na Roho Mtakatifu anisaidie. Hebu tusome ni kitabu kile cha Yoshua, andiko linalojulikana sana, Yoshua. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari kuanzia wa 5 pale nafikiri. Nasoma katika jina la Yesu. Na ule mstari wa 5. Anasema hapata kuwa na mtu, Yoshua 1 kuanzia mstari wa 5 nitasoma hadi mstari wa 8 pale. Nasoma kwa jina la Yesu. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii iliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Watu hawa nchi iliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wako. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Naomba tusome mstari ule wa 8 wote, mstari ule wa 7 wote kwa pamoja. Hebu sema, uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Unaona hayo maneno ambayo baada ya kuwa Musa amefariki, Mungu akamuinua Joshua. Kwa Joshua sasa anaambiwa na Mungu Bwana, upate kutenda yote sawasawa na sheria ambayo iko ya Torati. Anamwambia hivi, utende sawasawa, usiende kwa kushoto, kulia, manake utende sawasawa ili upate kufanikiwa sana. Ina maana kumbe siri kubwa ni kutembea na Mungu. Mambo mengine yote yatafuata. Hata tunapomuomba Mungu, kuomba Mungu ni matokeo ya kwamba Mungu tunahakika kwamba tuko naye, tuna uhusiano mzuri na Mungu. Huwezi kumwomba Mungu ambaye huna uhusiano mzuri na yeye. Huwezi kwenda mahali unayafuata mafanikio mahali kama huna hakika kwamba hiyo safari Mungu yupo. Kwa hiyo cha msingi ni kutembea na Bwana. Amen. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuomba unisaidie nitembee na wewe sikukuu hii yote. Ninakuomba Nisaidie kuepukana na dhambi, maana dhambi ni mzigo mzito. Kuanzia leo, nipe moyo unyenyekevu, nipe moyo wa kukupenda wewe, nipe moyo wa kuchukia dunia na kukupenda wewe, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa kila roho yoyote inayonitenga na Mungu, na ikataa kwa jina la Yesu.